Habari watazamaji wangu, karibuni tena katika hii video ya kujifundisha lugha ya Kiingereza tukitumia lugha ya Kiswahili. Nashukuru sana kwa wale wameweza kusubscribe na wale wamekuwa wakiona hii video hata kama hamja subscribe, ningewaomba sana muweze kusubscribe. Wakati uliopita tulikuwa tunajifundisha herufi mbili mbili kwa tamko moja. Hizi naguza hapa S, N, hizi mbili mbili tutaziona hapa leo, ndio tunaenda kuongelelea herufi mbili mbili, tamko ni moja. Hizi zote hapa wenye wanaangalia ni hizi zote. So kwa leo ni hizo tutaenda kujifundisha, na tutaanza mara moja, tusipotezee wakati wale wamekuwa wakifuatilia vizuri. Wakati wowote utaona O mara mbili, O ilikuanga O. Ukiziona mbili unasemanga U, U. Hivyo kama hii inakuwa M, U, N, M, U, N, moon. Inayo ni S, U, N, spoon. T, U, th, tooth. P, U, L, pool. B, U, M, broom. Tutarudia tena. M, U, U mbili, N, moon. Sp, U, N, spoon. T, U, th, tooth. P, U, pool. B, U, M, broom. Hivyo nikikutajia hizi majina utasikia ni majina umezoea kuyataja. Kuandika ndio tunataka tujifundishe kuandika. Moon, spoon, tooth, pool, broom. Tarudia tena. Moon, spoon, tooth, pool, broom. Tuende kwa hii ya pili sasa. Hii ukiona A na Y tunasemanga A. A. Okay. A, Y tukiziona zote mbili tunasemanga A. Nikikutajia majina utasikia umekuwa ukisema hivyo. D, A, day. H, A, hey. P, A, play. T, A, tray. N, W, A, anyway. Nimetafuta majina rahisi sana ndio ukiyasoma utaelewa. D, A, day. H, A, hey. P, A, play. T, A, tray. N, W, A, anyway. Twende haya ya pili. Hii nayo PH wakati wote utaiona tunasemanga F, F, F. Lakini si F ile ya F, ni F iko na uzito, tukisoma utasikia F, O, 4, F, O, 4, F, F, autocopy, F, O, to, copy, photocopy. F, O, T, O, photo. P, A, P, R, A, G, Gr, Gr, F. Paragraph. F, F. L, F, ant. L, E, L, E, L, F, ant, fant, elephant. P R tuseme ni pr, pr, pro, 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 f, et, prophet. Na kutafutia majina unayatamka kila saa, hivyo itakuwa rahisi. F, O, T, K, O, P, photocopy.
That is F, F, O, T, O, K, O, P, E, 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 Y ilikuwanga A, Y, A, F, O, T, K, O, P, P, P ilikuwa P, E, P, photocopy. F, O, T, O, photo. P, A, R, A, Gr, Gra, F, Pa, P, A, Pa, R, A, para, Gr, A, gra, F, paragraph. E, L, E, L, F, A, N, T. Unaona hata hii jina ndio unaandikanga ant, ant. L, F, ant, elephant. Pro, pro, because hii ni, kwa sababu hii ni P, P A ni P, R, R, O, pr, F, et, prophet. Alafu tukuje kwa hii, hii ni inakuanga ajabu. Ukiona O W, O W ni O, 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 S, O, snow, Sh, O, show, Sh, O, show, S, O, snow, show. Sasa kama hii ni jina tunatumianga sana ni T, U, T, M, O, ro, ro. Hapa ndio tunataka tuangalilie sana vile unamalizanga jina tomorrow, tomorrow, o, o, tomorrow. B, A, B, G, L, O, bungalow. B, A, G, L, bungalow. B, O, bo. B, O, bo. Hizi kidogo zitakuwa mingi, lakini ndio zinatengeneza majina ya Kiingereza. Na ajabu ni kwamba hizi majina zote nawaletea hapa ni zile tunatumianga kwa kila siku. Hakuna maana ujue kutaja jina na ukikuta imeandikwa pahali hauwezi andika. Sana sana Kiingereza ya kuongea ni nzuri sana, lakini pia ukiweza kuandika ni kumaanisha hata ukienda upewe karatasi pahali uambiwe ujaze, utajua kusoma ati hii ni moon, spoon, tooth, pole, broom. Okay? Sasa nitarudia na nikiwatajia maana yake. Hii moon, m, un, m, un ni mwanga, mwanga ule unakuanga juu. M, m, un, mwanga. Spoon, kijiko, spoon. Tooth, tooth, jino ikiwa moja. Pool, pool ni ile ya kuogelelea kama swimming pool. Pool. Br, um, broom, broom ile ya kuosha nyumba. Inayo ni D, A, day, mchana. A, he, ile inakuliwa na ng'ombe, inakaa nyasi, inafungangwa, inafungwa alafu inakuliwa na nyasi na ng'ombe. P, P, A, play ni kucheza. T, A, tray ni ile ya kupakulia watu chakula. Hii jina ni jina tunatumianga sana nayo hii any, any, w, a, anyway. Any, w, a, anyway. Hata hii mbili hapa hivi tukishikanisha, badala ya kusema any w, a, unaweza sema anyway. Ni njia kusema tu lolote lile. Anyway, haidhuru. Ha? F, hii nayo ni f. Hii ndio ajabu. Inatatiza saa zingine juu unaweza sikia kaa ni F, F for F, F. Lakini si F. Hii mdomo unakuanga mzito zaidi, unasikia ni F, F. Hata vile unatajaga photocopy, sio vile unasemaga food. F. Kuna kitu unaweka kwa koo kidogo.
Autocopy. Autocopy. Photocopy ni ile kutoa karatasi ukiwa una moja unaweka kwa mashini inatoka ingine. Na pia hii inapatana na hii kwa sababu inayo ni f, auto, photo, picha. Picha imetolewa ingine na hii ni picha yoyote. A, R, gr, gr. Sasa tumeanza maneno kubwa P, A, P, R, A, gr, gr. F, paragraph. I wish unaweza jaribu sana kusema hii jina peke yako usikie kama utaipata vizuri. Juu ni jina unajua P, A, P, R, A, para, gr, A, F, paragraph. Ni kama umeandika kipande ya kwanza kwa karatasi, wanaambiwa waandike paragraph mbili. Ukimaliza kusema kitu kama sentensi tano hivi, hiyo ni paragraph moja. E, L, E, L, F, and elephant, ndovu. E, L, E, F, ant, elephant, ndovu, ndovu. Pro, pro. Hata tukiangalia tu hapa hapa pro, pro, f, et, prophet. Ni yule anatabiri maneno, wale wa Wakristo wanajua prophet ni mtu utabiri maneno ambayo itakuja baadaye. Hii nayo ni sn, sn, s, n, tulisema ni sn, o, snow. Ile maji imesha, kwa wale wanaishi kwa nchi ambazo zinapataga baridi sana, maji ikikusanyika inakuwa kama mawe, ndio inaitwa snow. Sh, sh, H, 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 S, H, sh, O, show. Maonyesho, wakienda kuonesha vitu kadhaa, mtu anasema anaenda show. Hii ni refu tu. Tu ni kwa sababu unaona T na O, hii itakuwa katika zile nilikuwa naambia sight words za kuangalia tu na macho. Hii peke yake ni tu. Tu kwa sababu tu peke yake inakuwa ni sight word. Ndio sasa hapo ukisoma unaisoma kama sight word, inasema two, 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 m, o, r. Two, mo. Hata ukiona hizi mbili haina shida. Two, mo, r, o. Tomorrow. Two itakutatiza kidogo kwa sababu ni sight, na sight word ndio nitaleta baada ya hizi. Kwa hivyo tutaanza kupata moja moja hapa na pale. Two itakuwa katika hizo orodha ya sight word zile unaangalia tu unazitaja vile unaziona. Two, mo, ro, ro, o, ro. Hii nayo kutamka ni b, a, ba, n, I, N, G. Tukifikia nafikiri nilishasema N G tunasemanga n, n, bungalow. N G ukiona itakuwa kwa wingi, N G ni n, n. Bungalow, bungalow. B O O, bo. Tomorrow tulifika hapa kujua maana yake. Tomorrow ni kusema kesho. Bungalow, bungalow ni nyumba hizi za kama za chini hazinanga gorofa, ndio tunaita bungalow. Inakuanga tu ya chini, haina gorofa yoyote. Bow ni mshale, mshale ile ya kurusha kwa vita. Saa zingine kuna watu wanakuanga na hiyo mishale sana sana. Hivyo nitataja hizi maneno yote tena vizuri, yote moja moja. Hizi vitu zinanisumbua. Nitataja zote moja moja, lakini sitasema maana yake tena. Moon, spoon, tooth, pole, broom, day, hay, play, tray, anyway, photocopy, photo, paragraph, paragraph, elephant, elephant, prophet, prophet, snow, show, tomorrow, bungalow, bow.
Nimeenda sana, nimetumia muda mrefu sana, lakini haina neno. Hivyo nitakomea hapo kwa leo. Wale ambao hawaja subscribe, ningeomba sana msubscribe. Finya mama ako hapa kwa kando hapa hivi utamuona. Ukishafinya kutatokea maneno mekundu. Hizo maneno ndio zinaitwa subscribe. Subscribe. Tuendelee kuangalia video. Asanteni sana, nitatoa zingine hivi karibuni kwa sababu mmoja wenu alikuwa anataka kila siku. Hivyo pengine sitatoa kila siku, lakini nitajaribu kutoa kwa wingi. Hivyo kesho, kesho kutwa kutakuwa na nyingine. Asanteni sana.